Wale watu wakiongea kuhusu Mama Samia huwa mnaingilia, mnasema achana na mama yetu, achana na mama yetu. Nataka unisikize vizuri. Nataka unisikize kwa hii video, nataka watch hii video vizuri ndio utajua Mama Samia ni nani. Kama viongozi wenyewe wamejua Mama Samia ni nani. Hebu sikize hapa.
Rais wetu Mama Samia tulikuwa hatumjui. Shone tulikuwa hatumjui kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujulikana. Alikuwa waziri hapa Zanzibar karibu miaka 5, akawa waziri wa Muungano karibu miaka 10 sijui ya Kikwete, akawa makamu wa kwanza rais, sasa akawa rais. Lakini baada ya kuwa rais ndo tumeanza kumjua Mama Samia ni nani. Sasa tunapenda kupelekea salamu Mama Samia kwamba umeshabainika Mama Samia, Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania.
Viongozi wa Tanzania wenyewe wamejua Mama Samia ana imani na Watanzania wake, na yeye ndio kiongozi, na kiongozi unaangalia Watanzania na unaangalia nchi yako. Lakini Mama Samia mwenyewe hata hajaangalia nchi yake pale ametoka mwenyewe kwa mtaa yake hajaangalia. Wewe ni nani unaniambia niachane na mama yenu? Kwa mimi huwa namwambia ukweli. Kama watu wenu wenyewe ndio hao namuongelea hivi. Mimi ni nani mwenye nawaambia ukweli unakuja achana mama yetu? Masenge nyinyi. Ukiona mtu anapingana na maamuzi yenye mimi natoa, huyo mtu ni shoga na huyo mtu hayuko kwenye katiba ya wanaume wenye wanaangalia. Wacha niwaambie kitu ya kwanza. Ukiona mtu anapingana na kitu yenye mtu anaongea ukweli, huyo mtu ni mtu analelewa na mwanaume mwenzake, ajui ugumu ya maisha huyo, kwa sababu yeye anaona nchi iko sawa, kwa sababu analelewa na mwanaume mwenzake. Akishampa nyuma anamvunja, haelewi chochote. Wewe.